Hello, my great people. It is another opportunity that the Lord has given unto us so that we can hear from Him. Let us believe and begin with the word of prayer. Our Lord and our Father, we give you all the praise and all the honor and all the adoration for this opportunity that you have given unto us. And thank you, thank you, thank you, Holy Spirit of God, for your presence being together with us. We pray this great day that may you teach us your ways, your word, so that we can be able to please you in the mighty name of Jesus Christ. We pray for your mercy, we pray for your guidance and your protection as we are going to listen and talk your word in the mighty name of Jesus Christ. We thank you and we declare and decree that we are more powerful because the one who is in us is greater than the one who is in the world, in the mighty name of Jesus Christ. I thank you, I honor you, and I adore you in the mighty name of Jesus Christ. I do pray this shortly, trusting and believing in your holy, holy, holy name. So Bwana Mungu apokee sifa kwa sababu ya jinsi ambavyo ametulinda, amekuwa pamoja nasi, and we truly thank our living God. So today we are continuing to speak about the battle of Christianity, or not necessarily Christianity, but believers of the living God. Praise the name of the Lord. And yesterday we said that God has given believers great and powerful weapons to fight with the strongholds, with all arguments, with everything that works against them, and every wisdom that has been raised against the will of the living God. And we were commanded and advised that we have been given power and authority to capture all these things and to make them under the feet of Jesus Christ so that they can submit and obey the will of the living God. Hallelujah. And today, I want us to continue with something different kidogo, kwa sababu Wakristo nimekuja kuona they are very ignorant and they are very reluctant. Not only reluctant, but they like to be sympathized so much. Yani ni watu ambao wanapenda sympathy sana sana sana. Kila wakati unapata wanajipresent kama watu ambao wanataka tu kusaidiwa, lakini wao hawataki kugharamika. Na siku ya leo ningependa tuongee about a different kind of worship ambayo haifunzwi na watu wengi, na kama inafunzwa na watu wengi, maybe intention yao inakuanga pesa ama utajiri kutoka kwa wale watu. But today I want to teach you something that God taught the children of Israel, and it was of a great, great help upon them, because it is a way of worship, but it is a way of worship through what God has given unto you. Praise the name of the Lord. Sometimes Wakristo wanasema ya kwamba Mungu hafurahishwi na kafara ama na vitu ambavyo tunavyovitoa. Yeye tu anafurahishwa na sisi wenyewe tu kujitoa mbele zake, kuenda kuomba na kupraise, and that is all. Na hata ukipata hiyo kuomba na kupraise yenye wanaongelea kuhusu, they are talking about 10 minutes, 30 minutes, na even if it is in the church, in the service of the church, it is only 2 hours to 3 hours. Na huyo mtu amechoka kabisa, anauliza sasa hii kanisa itaisha saa ngapi niende nikalale? Oh, niko na kazi ninafaa kwenda kumaliza, I don't know what, what, what. But I am here to tell you there is a different kind of worship that I would like it to enter into your life, because this system, the people of the world, they have understood it and they do it to their gods, and that is why they appear like they are more powerful than the Christians, they are more blessed by the Christians, because they understand these things and they never ignore them. But for Christians, they ignore it, and whatever that they treasure, they do not do it to the fullest. Basi matokeo yanakuwa very low compared To the people of the world. But now we are being enlightened by the word of the living God so that we can be able to please the Lord and to receive the promises that God has given unto us. If you read the word of God in the book of Deuteronomy 12, Deuteronomy 12, I will read the whole chapter so that you can understand what I want to tell you. Listen to the word of the living God. Here are the laws that you are to obey as long as you live in the land that the Lord, the God of your ancestors, is giving you. Listen to them. So haya ni yale mambo ambayo unafaa kuyafanya ama kuyatii the moment you are in this world, because this is the land that God has given unto us. He is the God of our ancestors, and therefore he have given us this opportunity and this inheritance in this world at this moment. So the following things are the things that we are supposed to do before him so that we can be able to praise and please him in the mighty name of Jesus Christ. So in verses 2 inasema ya kwamba in the land that you are taking, destroy all the places where the people worship their gods. Not God, but gods. Kwa hivyo inasema ya kwamba the first thing that we have been given, the first mandate that we have been given, it is to destroy any worship center that doesn't worship the true God, that doesn't entertain the worship of the true God. And there are so many, so many. Why? Kwa sababu inaendelea kusema ya kwamba worship their gods on high mountains, na ukiangalia utaona ya kwamba ni kweli kuna watu wengi sana ambao wanaendanga kutoa kafara zao ambazo si za kiungu on high mountains, because there is something that they understand about mountain. Because even Moses, when God wanted to talk with him, he told him, "Come up to the mountain so that I can have a conversation with you." So the people of the world, they understand that on the mountains God speaks, or there is power in the mountains. So they go there and raise altars, are demonic altars or dark altars that the Christians do not understand. Kwa sababu Mkristo wa kawaida kumwambia tu apande mlimani akatafuta uso wa Bwana, it is a burden to that person, because nakwambia Wakristo wanapenda sympathy sana, wanapenda tu kuhurumiwa, hawapendi kulipa gharama. Lakini yule mtu wa kule duniani analipa gharama, anapanda mlimani for the whole day, for the whole night, akipigwa na baridi, akienda kulilia miungu yake ndiposa ikaweze kumsaidia na kutoa kafara zake pale. Kwa hivyo wanasema ya kwamba on high mountains, on hills and under green trees. So these are the places that the people of the world, they had dedicated for the worship of their idol gods. Na kwa hivyo wana wa Israeli wanaambiwa ya kwamba you have to destroy all those places, because I as God, I cannot be able to be contaminated. When the land have raised the altars of the idol worship, God cannot be able to come and intervene or interfere with them. He gives you the power and authority to break the dark altars so that you can now raise the godly altar so that God can be able now to work upon your lives. Because kuna kitu ambacho Mungu huanga apigane nacho. Kile ambacho nyinyi mumekikubali, basi pia yeye huanga anakubali na huwa hang'ang'ani, because God follows your order. Wakati ambapo umempa access ya kukuja katika nchi yako, katika dunia yako, katika maisha yako, katika familia yako, that is the time that he enters. But if you give the idol worshipping an access to your life, God will just talk to you through your conscience, but he cannot come to force you so that he can enter into your life. Praise the name of the Lord. Na basi anawaambia kwamba mkishaingia kule, kwanza ondoeni yale mambo yote ama pahali kokote huwa kunafanyiwa madhabahu ya giza ama dhabihu za giza. Praise the name of the Lord. And this is what we have come to do. We know even in our families there are things that have been raised and they are not godly. So for God to come and minister in those families, we have first to erase everything that is not godly, every altar that was raised, every blood that was shed that was not according to the will of the living God. We have to erase it so that now we can be able to plant a new belief, a new altar upon our lives in the mighty name of Jesus. Kwa sababu ile dhabihu ama ile madhabahu ambayo ni ya giza, when it continues to talk upon your family, God cannot have an access, because you have given that altar a powerful access to minister upon your life. And you cannot work in two altars in the same body. Praise the name of the Lord. Therefore, my brother and my sister, if God have enlightened you, it is high time to know which altar was planted, ambayo huwa inatuzuia, ambayo huwa inakataza the presence of the living God to come and dwell in us, to come and bless our weddings, to come and bless our education, to come and bless our families, our businesses, praise the name of the Lord, our financial status, our spiritual status. Ukiangalia familia unaona kama wote ni wazimu, wote ni maskini, wote hawaoleki, wote hawasomi, because they are altars that were raised. Wengine hawapitishi age fulani, wanakifika hapo wanashikwa na magonjwa fulani, because there are altars that were raised. So this great morning, the word of God is telling us we must bring those altars down so that we can give him an access upon our lives and upon our families in the mighty name of Jesus Christ. Inasema ya kwamba tatu, tear down their altars and smash their sacred stone pillars to pieces. Burn their symbols of goddess Asherah and chop down the idols, their idols, praise the name of the Lord, so that they will never again be worshipped at those places. Kwa hivyo tumepatiwa mamlaka na authority ya ku break those altars, to break the gods that they are worshiping, to smash them, to crush them to the dust. Not only to crush them, but we have also been given power and authority to burn them so that they will not be worshipped again into those places. Praise the name of the Lord. So after that, who shall be worshipped? It is the true God who raises a true altar upon your life, upon your family. Praise the name of the Lord. Mimi sijui ni nini ilifanywa kwa maisha yako, sijui nini ilifanywa kwa maisha yenu, lakini wewe ndiye ambaye unayejua. So leo nimekuja kukuambia ya kwamba you are the channel that God have used. Today you are the son and the daughter of the living God. So you have been given power and authority to crush, to destroy, to bring down, to break down, and to bring and to burn all the altars that have been raised, all the gods that have been raised against the will of the living God. Praise the name of the Lord. Wewe ndiye ambaye utakayejua jinsi ambavyo utakayofanya, kwa sababu wewe ndiye ambaye unajua yale mambo ambayo yanayokusumbua. Praise the name of the Lord. But you have to fight this battle bila kungojea kusikiliwa huruma. Praise the name of the Lord. 4 inasema ya kwamba, na haya ni mambo ya Mungu mwenyewe kwa sababu yamewekwa ile apostrophe. Do not worship the Lord your God in the way that these people worship their gods. So Mungu anaelewa ya kwamba in the system of the world there are some ways that have been set of worshiping the idol worship. Praise the name of the Lord.
Na ndiposa anahimiza wanawake ama watoto wake that they should not worship as the people of the world, because they are not worshiping idols, they are worshiping the true God. Na kwa hivyo basi hawafai kumtukuza Mungu kama jinsi ambao wanavyomtukuza idols wanafanya. Yeye ako na his own way of being praised, of being worshipped the way that he likes, and that is what we want to see in the mighty name of Jesus. Kwa sababu nilikuambia watu wa dunia, they worship their gods in different ways. Utasikia ya kwamba mtu ako na cobra, amekuwa akiilisha, amekuwa akiipa chakula, amekuwa akiipa damu, amekuwa akiifanya nini. Unasikia mwingine anaenda kulala kwa mochari so that he can gain powers. Those are still worships. Unasikia mwingine ako na crocodile, mwingine anafanyanga sacrifices zake usiku, anafanya matambiko zake, anatembea uchi. Those are sacrifices that the people of the world, they do to their gods. And that is why we are being told we should not worship our God like the people of the world do to their gods. Kwa sababu sisi hatuwezi tembea uchi ati tunaenda kumwabudu Mungu usiku. Wewe unazunguka town mzima ukiongeanga maneno ati, "Oh God, I own this town," na saa hizo uko uchi. People will see you as a witchcraft. So we are here to present God, and we must worship God in the true way that he have decided and dedicated. Praise the name of the Lord. Ama wewe utaenda kulala na mochari na maiti ati ni Mungu unatolea sacrifice ndio aweze kukubariki? Utakula nyama za watu ndio watu wajue ya kwamba, will you sacrifice people so that you can worship the Lord? We cannot do that because our yoke is light. God has made it to be light, but we ignore, we don't follow it. Praise the name of the Lord. May the Lord give us grace to do the will of God and to worship Him according to His will in the mighty name of Jesus Christ. And I believe tunapelekana vizuri, eh? So 5 inasema, "Out of the territory of all your tribes the Lord will choose." Sasa tunataka kuongea kuhusu the true worship ambayo Mungu anataka tumwabudu nayo. So anaambia wana wa Israeli ya kwamba katika mipaka yenu yote nitatafuta pahali pamoja ambapo mtakapokuwa mkikuja kutoa dhabihu zenu na kuniabudu mimi Mungu wenu. Praise the name of the Lord. Si tumeshaharibu zile madhabahu zingine zote? Si tumeshaziondoa zile ambazo zilikuwa milimani, zilikuwa chini ya miti, zilikuwa kwa hills, zilikuwa kwa mito, zote tumeshaziondoa. Now we want to raise a godly altar, na tunaambiwa ya kwamba katika kila mpaka Mungu basi atatengeneza mahala ambapo yeye atakuwa akiabudiwa na pahala ambapo dhabihu zitakuwa zinatolewa. Praise the name of the Lord. Sikiza hapa. There you are to offer your sacrifices that are to be burned and your sacrifices, your tithes. Nataka tusikizane vizuri kwa sababu mimi nimeona watu wengi na Wakristo wengi hawatakangi kutoa pesa na hawatakai kutoa mali, na wakitoa wanasemanga mũhunjia nĩ kwĩyaragia kana nĩ kĩareka. But ningependa nikuambie sometimes, not sometimes, that God also needs to see your sacrifice of the things that he have given unto you, kwa sababu hawezi kupatia hizo vitu zote alafu uwe na wewe you are just stingy. Even the system of the world cannot reward you. Praise the name of the Lord. Na ndiposa unaona ya kwamba Wakristo mena gathĩna, nĩ megũbatara gwĩkwo kaũndũ. So the word of God inasema ya kwamba 6, there you are to offer your sacrifices that are to be burned and your other sacrifices, your tithes and your offerings. Praise the name of the Lord. So kuna kitu ambayo inaitwa tithe na kuna kitu ambayo inaitwa offering, matoleo yako tu ya kawaida. The gift that you promise to the Lord, your free will offerings and the firstborn of your cattle and sheep.
Praise the name of the Lord. So kuna matoleo kadhaa ambayo Mungu anaongelea. Anaongelea kuhusu sadaka yako, anaongelea kuhusu tithe yako, anaongelea kuhusu matoleo yako ama zile vitu ambazo umejitolea kuzipeana katika ufalme wewe mwenyewe. That is to say that kwamba unaona ya kwamba kuna watu wanateseka na wheelchairs maybe kwa church ama pahali kwingine, unaenda unatoa. Those are gifts that you have decided to give to the house of the Lord. Kuna mwingine naye anaona kuna church ambayo imekaa vibaya ama kuna pahali watu wamekaa vibaya, na anaenda ananunua lori ya mchanga, anasema this can be used to build this. Those are gifts that you have chosen for yourself to dedicate and to give unto the Lord. Kwa hivyo neno la Bwana halijakataza Wakristo kutoa mali yao. Wacha tusikizane vizuri, na nitaendelea kukuonyesha ya kwamba hii mali ikitolewa ilikuwa inaenda wapi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu shida mingi ya Wakristo ni kutaka kujua sana, na wao wanasemaga ya kwamba ukitoa inakuliwa na mhubiri, na ni kweli ako na right ya kukula, kwa sababu hiyo ndio kazi yake, na hapo ndipo Mungu amemweka, especially as long as he's preaching the true gospel. Well, he should not be greedy. There's something that we call greediness. He should not be greedy, but you giving him your tithe and your money and your offerings, it is in accordance with the will of the living God. So usikose kutoa alafu useme ati mimi zangu sitoangi huko, mimi zangu napeleka sijui children's home, napeleka sijui wapi. No, you have to give your sacrifice. Well, sitataka nikwambia kwenye utapeleka, it is your business with the Lord, kwa sababu kila mtu anaongeleshwa na Mungu kivyake. But today I'm here to tell you it is good to give your offerings and to give your products, your sweat, whatever that God has given unto you. It is good to share with the other people in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. There, in the presence of the Lord your God, who has blessed you, you and your families will eat and enjoy the good things that you have worked for. Praise the name of the Lord. So mara mingi ilikuwa ya kwamba wakipeleka zile kafara ama zile sacrifices, kuna portion ambayo walikuwa inatolewa, wanapikiwa, wanakula, wanakunywa na wana enjoy. Praise the name of the Lord. But in the presence of the, kwa sababu hiyo sacrifice imetolewa kwa sababu ya Mungu, na basi walikuwa wamepatiwa ruhusa ya kuikula wakiwa in the presence of the Lord. Praise the name of the Lord. Ukisoma utasikia ya kwamba not in their homes but in the presence of the Lord they were given that access and that freedom to eat whatever that they have brought into the altar of God. Na hawawezi kula zote. Usiseme ati upati yangu sadaka. Praise the name of the Lord. When that time comes, you must not do as you have been doing until now. You have all been worshiping as you please. Unasikia watu wanakuwa wakiabudu vile ambavyo inawafurahisha, but which is the godly way? Because you have not yet entered the land that the Lord your God is giving you, where you can live in peace. When you cross the Jordan River, the Lord will let you occupy the land and live there. He will keep you safe from your enemies and you will live in peace. Praise the name of the Lord. Sub 11 inasema ya kwamba the Lord will choose a single place, a single place where he is to be worshipped, and there you must bring to him everything that I have commanded you. I have commanded your sacrifices that are to be burned, and your other sacrifices, your tithes and your offerings, and those special gifts that you have promised to the Lord. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao huanga wana promise Mungu na wanamwambia ya kwamba Mungu, ukinipatia hii kazi, Nitakutolea hiki na hiki. Mungu, ukinipa hii ndoa, nitakutolea hiki na hiki. Those are the special gifts that God is talking about. Na watu wengi sana wamevunja ahadi zao na Mungu. Na ningependa nikuambie hivi, it is better you don't promise God, because the moment you fail to fulfill your promise to the Lord, my brother and my sister, it will not work well with you. It is better not to promise God. It is better you promise any other person, but not God. If at all, you are not going to fulfill what you have promised. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao wanalilia Mungu sana kwa sababu maybe wakati ambapo wanapomlilia wamekuwa squeezed. Amemlilia Mungu for a long time, hajapata watoto, amekuwa kwa ndoa, Bwana ameanza kuleta sasa kasheshe, ameanza kuleta shida, anamwambia Mungu, ukinipatia mtoto nami nitakutolea hiki na hiki na hiki. Praise the name of the Lord. Lakini mtoto akikuja, because you are overjoyed, you forget the promises that you made to the Lord. Ndiposa unaona huyo mtoto anaishi akikusumbua, anajaribu kujisimamisha, anashindwa, finally anakuwa mkora, anakuwa mvuta bangi, because there is a promise that you made with the Lord that you did not fulfill. So I have come to tell you that there are sacrifices that you are supposed to give unto the Lord for you even to kutengenezea mali yako ruirigo fence ama ulinzi, kwa sababu wakati ambapo hakuna mtu hata mmoja ambaye anashukuru kwa ajili ya mali yako, hata Mungu mwenyewe humpatii an access to your property, to whatever that he have given unto you. Then wakati hata trouble itakuja, ni nini itazuia mali yako kuisha? Ni nini itazuia mali yako kuangamia? My brother and my sister, let us not be so selfish. Na kuna wengine unajua bibi, Wakristo, they are very funny and you are good people, may the Lord bless you so much. Yaani mtu anakuambia mbona Mungu huanga hanibariki na huwa ninasaidia watu. And then you ask that person, huanga unawasaidia aje? For example, mtu akikuja hana fare, mimi nampatia fare mpaka ya kufika kwake, unampatia pesa kama ngapi? Maybe amempatia 30 bob ama 20 bob ama 50 bob. But sasa ana expect because of 30 bob or 50 bob, sasa Mungu atamreward na gari mzima, atamreward na plot mzima. My brother, my sister, wewe nikuulize, hata wewe ukipatiwa na mtu 20 bob alafu akuitishe thao in return, wewe unaona kama wewe mtu ana work vizuri? Ama akuitishe 10,000 in return, ati nilikupea mbao, sasa ninataka 10,000. Is it logic? Kama umepatiwa 500, si umelipwa 50 yako na times I don't know what times what. My brother and my sister, yani I don't know what Christians do expect. Yani mtu anatoa sadaka ya 100, 100 shillings, na sasa hiyo ataishi akiimbia Mungu, niĩ Ngai nĩngũrutagĩra mbeca ciakwa, nĩngwĩka, na ametoa 100. Wakati kuna watu wa dunia ambao wanatoa mũciari, mtu ambaye amemzaa, amemnyonyesha, amemlea, lakini anamtoa as a sacrifice to their gods. Do you think that these sacrifices can be compared surely? Even in the system, yani hata system, hata zikiwekelewa tu kwa ratili hivi, yani mtu amezaa mtoto alafu baada ya kumlea anafika college, anafika university, anaambiwa ndio uendelee kuretain hii utajiri yako, lazima utupatie the most child that you love so much, mtoto wako ambaye unampenda sana zaidi, tunataka utupatie yeye akiwa kama kafara, ndiposa utajiri wako ukaweza kuendelea. Yeye anapatiana, wewe na wewe unaenda Sunday unatoa 50 bob na unatoa ikiwa ya mashilingi. Sasa nao compare the two sacrifices, tuongee tu ukweli. Well, hatuko hapa kukuambia utoe wanadamu ama sacrifices za wanadamu, kwa sababu Mungu huwa hakubali. But I'm trying to show you vile watu wa dunia huanga wanajitoa. Yaani mtu wa dunia anaenda kwa mganga, anaambiwa ya kwamba ndio tukaweza kukufungulia milango yako na tukaweza kulinda mali yako, tunahitaji dume tano, tunahitaji kondoo 10, tunahitaji all those sort of things so that mali yake ikaweza kuprotectiwa, so that akaweza kuendelea kuwa tajiri mkubwa na apate jina kubwa. Lakini wewe ukuwa kama Mkristo unaenda kanisani magai ũgathiĩ ũkaruta maciringi no kauga ũũ mũtungatĩri ũguo anorete nĩ kũrĩ indo citũ na unatoanga 50, na mtu anaenda kwa mchawi anatoa dume tano, anahesabu cash 80,000, 80,000, 80,000, 80,000, anarudi anahesabua kondoo, anatoa zote. Now can you compare the two sacrifices? That is why I'm telling you, the people of the world, they are wiser to deal with the things of this world more than the Christians. Praise the name of the Lord. Na Christians chenye wamefanya, they have been so mean. Ati wao wanaamini tu damu tu ya Yesu Kristo, ati si damu ya Yesu itanipigania, na hata huko kuomba haombangi. Ati si Mungu amesema matajiri, amesema mali yote ni ya watoto wake na mimi ni mtoto wake. Sasa my brother, my sister, wewe ni mtoto wake sikatai, lakini ni nini unafanya katika ufalme, eh? Mtu anachukua pesa yake anaenda anajenga Muslimu mzima, anajenga Muslimu mzima pahali watu watakuwa wakienda kuabudia huyo Mungu wao, lakini wewe unaitishwa tu 100 ya kuchanga mnunue kateni za kanisa, unasema ni ukora no kauga icio ndingĩgũra. Yaani wewe unaitishwa 50 bob ama 100 ama 200 ya kununua mikate ya kesha na mũgũtinda hau na kamero, nani ako na 50 ingine ongeze, nani ako na... Wakati kuna mwingine anajitolea anasema ni mikate 30 na maziwa lita 20 zote nimelipa. Praise the name of the Lord. Ebu sikiza hapa, watu kutoa katika nyumba ya Bwana ni ngumu sana na inakuwa ngumu sana kwao. No tathiĩ mathiko-inĩ wĩigue mũndũ akĩgũra ithandũkũ rĩa ngiri 70 tondũ mũndũ nĩ arakuire, lakini akiweza ambiwa kwa kanisa anunue viti za 70,000 hawezi. Akiweza ambiwa apande tu katika madhabahu ya Mungu, watu hawataki, kwa sababu watu wanasema katika kanisa damu ya Yesu inafanya kazi. We, damu ya Yesu haitumiki namna hiyo. Wacha tusikizane tafadhali. Eh? Wacha tusikiza. Usikose kutoa mali yako ati kwa sababu damu ya Yesu inatumika. Well, I know that there are people that are manipulated. Watoe mali yao, watoe mali yao, watoe. That is why the word of God says that you have been given the spirit of discernment. So the moment you are being manipulated, you shall know. You are supposed to know. But kwa sababu wa Kristo, they are very ignorant. Nilisikia mtu akisema ya kwamba Waislamu wakiingia kanisani huwa wanaacha viatu pale nje, wanaingia kanisani. Lakini Wakristo wakiingia kanisani huwa wanaacha akili zao pale nje, wanaingia kanisani. And it is true. Wakristo ndio wale watu wanakuwa manipulated sana, kwa sababu nao hawatakangi kujisomea neno, hawatakangi kujiombea, hawatakangi kuwa na relationship with their God. Na sasa kama hutaki kukuwa na relationship na Mungu wako, utajua aje hata wakati unakuwa manipulated? Utajua aje wakati hata huyo mhubiri si mhubiri wa kweli? Utajua aje hata kile kitu ambacho unafaa kutoa? Kwa sababu Mungu ndiye wanga anaongelesha mtu, anakwambia, my brother, because of this and this and this, give this sacrifice. The moment you give it, God will open another door.
Mungu anakufanya tu unatembea pahali unaona vile huyo shosho anateseka, vile kwake kunanyesha, vile kwake kunafanya nini. Mungu amekupatia pesa, anakufungua mawazo, anakuambia usijenge huyu shosho kanyumba kazuri, alafu mimi nikiwa kama Mungu nitajua vile nitakulipa. Praise the name of the Lord. Na ukeyũria, hey, ngũre mabati merũ, mĩtĩ mĩerũ, njake nyũmba itarĩ ikaraga. Niendelee kurĩrwo tondũ ona ti cũcũ na ti maitũ. Praise the name of the Lord. But maybe that sacrifice that you are to do, that is the sacrifice that had carried your blessing. My brother and my sister, unatembea unaenda unapata mtu hana cha kukula, hana cha kufanya nini, na wewe Mungu amekupatia mingi, but hata kumpatia tu ka shopping ka one week, it is a burden. Na Mungu amekupa, na maybe hiyo ndio ilikuwa mlango ya kukufungulia baraka zako. Praise the name of the Lord. I'm here just to enlighten you so that uache kuona kama kila wakati ni kukuwa manipulated. Na ukikuwa very close na Mungu, atakuwa akikufungulia zile vitu unafaa kupeana na zile vitu unafaa kuretain, zile vitu unafaa kujiekea na zile vitu unafaa kutoa katika madhabahu ya Mungu. Praise the name of the Lord. Na ukiona pesa zinakukalia sana, I like so much to entertain people about gifts. Gift. Unaona, ukikuwa mtu wa kutolea Mungu a gift, that Mungu, nimeangalia mataa ya hii kanisa, nikaona hii mataa, God, let me beautify your altar and you will enlighten my life. Praise the name of the Lord. Unaenda unanunua mataa, inakuja inafiksiwa hivyo, inawaka blue, red, what what. Yaani Mungu akitazama akiwa mbinguni kile ambacho umekifanya, walai anakuja anakubariki. Unaangalia hivyo unaona kwako ile carpet inakuanga kwako, unaitazama tu unasema yenyewe, I have a good place to live, but in the house of the Lord wametandika carpet ya plastic. What is that? Naenda ninunue carpet very expensive niweke hapo, ndio hata mtu akiabudu alale chini amwagilie machozi yake katika ile carpet, Mungu akiwa mbinguni akitazama hivyo ananibariki automatically. Praise the name of the Lord. Unatazama unasikia hizo spika za hiyo kanisa vile zinang'orota, ciaragia ona mũhunjia ndaiguĩkaga ũrĩa augaga nĩ ũrĩng'orotire. Unatazama unaona ya kwamba I will go kulingana na ile ufa iko kwangu, kulingana na ile system nimeweka kwangu ya ngoma, sitakubali nyumba ya Mungu iendelee kukaa hivi. Unaenda unanunua system ya kanisa, unakuja unawaambia use this to preach. Wakati ambapo hiyo mashini imetumika kuhubiri, hiyo microphone, hiyo speaker, hiyo mixture, hiyo keyboard imechezwa na mtu mwingine pahali anaguzwa na maisha yake inabadilika, anaokoka na anamkubali Mungu. God remembers who bought those machines. He comes to bless you. Those are the kind of sacrifices that I am telling you to give. And the moment you stay connected with the Lord, the moment you stay close to the Lord, the moment you develop a good relationship with the living God, He is going to enlighten you what you shall be sacrificing in His altar. And you will never talk about being manipulated, because it is God Himself who will be talking unto you in the mighty name of Jesus Christ. Sijui ama tunasaidiana na mtu na sijui ama ninafungua mtu mawazo, but this is the high time to connect with the Lord so that the Lord can enlighten you, can open your eyes what you can do in His kingdom through what He have given unto you, and therefore you will have opened a door that no one can be able to close, and it will work with you, it will work with generations and generations to come upon your life in the mighty name of Jesus Christ. But tukiendelea na hii ujinga ya kusema oh, tunakuwa manipulated, oh, kanisa ni ukora, oh, sijui nini, we ebu achana na kanisa tafadhali. Kanisa umeipata hapo na utaiacha hapo. Do what you are supposed to do, the rest leave it to God. He is the true judge. He is coming to identify and to judge the church. Praise the name of the Lord.
He is coming to differentiate through the true preachers, the true gospel givers, and the false prophets. Praise the name of the Lord. But because he have given you the spirit to discern, you should also discern so that you don't plant where you are not supposed to plant. The moment you have the discerning spirit, you will be planting to the right altars in the mighty name of Jesus Christ. May the Lord bless you so much because he is a great God. 12 inasema ya kwamba be joyful there in his presence, in the presence of the living God, together with your children, your servants and Levites who live in your towns. Remember that the Levites will have no land of their own. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo neno la Bwana linasema aje? Hizi dhabihu ambazo tunazozitoa, the word of God is saying that now be joyful, be happy, be pleasant. Oh my God, together with your children, with your wives, with your husbands and your servants. Praise the name of the Lord. And don't forget the Levites. Those are the people that serve the Lord. Enjoy whatever that you have brought to the altar of God. Enjoy whatever that you have sacrificed through all with those people. Be happy. In fact, the word of God inasema, be joyful there in the presence of the living God. Hallelujah. So hufai kutoa mali yako alafu unaenda ukinungunika, oh, ni kama nimepoteza, oh, ni kama nimefanya. My brother, that one doesn't have a blessing. But the moment you give out joyfully, the moment you enjoy ya kwamba umetoa carpet katika kanisa, umetoa microphone, unasikia vile hiyo sauti inatoka vizuri, oh my God, unasikia yenyewe that is true, I am enjoying even the voice, it cannot destroy my ears. Praise the name of the Lord. That is the enjoyment ambayo Mungu anaongelea kuhusu. Enjoy there in the presence of the Lord. Wakati ambapo umetoa system ya nyimbo ambayo inaimba, unasikia ya kwamba oh God, I have touched heaven, because that music, it is entering you. And na ni wewe umetoa hiyo dhabihu ya hizo instruments. My brother and my sister, that is the true worship and that is the true joy that God is talking about in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. You are not to offer your sacrifice wherever you choose. So ninataka nikuambie hivi kwa sababu nimeona kuna haki, mimi sijuangi hawa watu wanakaaje. Nimeona watu wako na tabia very very different, ya kwamba leo umetoka hapa umeenda kwa Kalumanzila, umeenda umetoa sadaka zako, umetoa mali zako, kwa sababu uliambiwa kuja na kuku mweusi ambaye ako na mabawa sijui inakaa aje, ako na jicho moja, iko na nini, ukaenda ukatoa dhabihu zako pale. Tena ukarudi ukaenda toka hapo ukaenda kwa prophet mwingine ambaye he is a false prophet, ukaenda tena ukatoa dhabihu zingine hapo. Ukatoka hapo tena ukatumwa Tanzania, ukaenda tena ukapatana na mchawi mwingine, naye akakwambia sasa ndio ufaulu, unatakiwa utoe hiki na hiki na hiki, ukatoa tena. Ukatoka hapo ukaona hiyo haijafaulu, ukaenda na huku Nigeria tena ukaenda ukatoa makafara zingine, zote hazikufaulu. Alafu tena sasa unataka kuja kutoa kwa Mungu. So neno la Bwana linasema hivi, na unisikize vizuri sana. 13, Deuteronomy 12:13 inasema ya kwamba you are not to offer your sacrifices wherever you choose. So you have to choose one place, sio kila pahali, kwa sababu kutoa mali yako ni kusema unatoa damu yako, na huwezi kuwa unaenda unatoa damu yako kwa wachawi, unatoa kwa waganga, unatoa kwa devil worshiping, alafu tena unakuja kutoa kwa Mungu, tena unairudisha kwa wachawi. That one cannot happen. So God is advising us, let us have a true altar. Na ndiposa ninakuambia kuhusu a discerning spirit, ndiposa ukaweza kujua kule ambako unafaa kutoa mali yako. Praise the name of the Lord. Where you shall not be contaminated, where you shall not be dirtified.
A place that is holy, a place that God have dedicated, that even if you give your products, you give your blessings in that altar, you will receive a blessing from the Lord automatically, and you will not be dirtified, you will not be infected by the dirt of that altar. Kwa sababu madhabahu wakati ambapo umeishikanisha nayo, ukijishikanisha na madhabahu ya wachawi, high probability pia wewe utakuwa you are one of them. Na ndiposa tunaambiwa ya kwamba we choose as a place where we shall be taking our sacrifices, and that is in the presence of the living God. It is the only place that it is right to give our sacrifices. Praise the name of the Lord. Hey, na ni kama hii itaendelea kuwa refu, eh? You must offer them in the only place that the Lord will choose in the territory of one of your tribes. Only there you are to offer your sacrifices that are to be burned and do all the other things that I have commanded. Unasikia? Ni pahali ambapo Mungu amechagua. Na wakati mwingi, wakati ambapo Mungu anataka utoe sacrifice, huanga anakudirect. Hata anaweza kukutoa kutoka kwa town yako akupeleke to another new town, akuambie unaona hii kanisa ambayo inakaa hivi na hivi, nataka uende utoe kitu fulani kwa hiyo kanisa ama kwa hiyo madhabahu. Unaona hapa kuna familia inakaa hivi na hivi, ningetaka uende upeleke hii mabati 30 na uhakikishe hiyo nyumba yao imesimama vizuri, kwa sababu wananyeshewa wakiwa ndani. Praise the name of the Lord. Mungu huanga ana direct mtu. Chenye huanga tunafanya ni ati hatuna connection na Mungu, basi communication inakosa. But the moment you are connected with God, He communicates, He leads you, He guides you on where to take your sacrifices, the places that He have chosen, He Himself. Praise the name of the Lord. Are we together? I don't know ama umeona pahali unafanyanga mistake, eh? Msimeona kwenye unapelekanga pesa? Simeona compared na vile ambavyo neno la Mungu linasema. Simeona vile uanga unarukisha pesa yako kwa madhabahu tofauti tofauti, ya giza, ya giza, ya giza, ya mwangaza, ya wachawi, ya nini, si umeona? Now it is high time, rectify, and God will be pleased with you and He will bless you automatically in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. So inaongea kuhusu kutokula damu, hatuna haja na hiyo saa hizi, lakini kwa sababu inasema damu ni uhai wa kitu, basi hufai kukula damu. Nothing that you offer to the Lord is to be eaten in the places you live. Praise the name of the Lord. Neither the tithes of your grain, your wine, or your olive oil, nor the firstborn of your cattle and sheep, the gift that you promise to the Lord, your free will offerings or any other offerings. Hapa ningependa kila mtu understand vizuri sana, kwa sababu nimesikia watu ambao wanasema ya kwamba ati Biblia inasema you enjoy your tithe, you together with your children, you enjoy the sweat that, yani you enjoy that tithe. Praise the name of the Lord. Wewe pamoja na servants wako na watoto wako na familia yako. But I want to make it very, very clear. It is not in the place that you are living. It is in the presence of the Lord. Because that sacrifice, it is supposed to be the sacrifice of the Lord. Praise the name of the Lord, not of your family. It should be a sacrifice given to the presence of the Lord. And therefore haufai kuikulia kwako. Atuseme hii ni 10% yangu, nimekula nyama, tukuje tukule we. Wakati unataka destruction sasa ni saa hii. Na kuna watu wanafunza watu hiyo maneno. But you are making people pay for what they should not be paying. My brother and my sister, Sacrifice yote ambayo umejitolea kupelekea Mungu, it should be taken in the altar. If now you have to enjoy, enjoy it in the presence of the living God, you together with the family. Na ndiposa nimesema kwa sababu saizi sasa hatutoangi kondoo, hatutoangi nini, vitu ni tofauti zile ambazo zinatolewa. That is why nimesema ya kwamba wakati ambapo umezitoa, for example, umeenda umetoa, hata kuna wengine naonanga wanajisacrifice, wanasema ya kwamba nitapikia lunch kanisa hii mwezi, kila Sunday nitakuwa nawapikia lunch. You enjoy together in the presence of the living God. Kuna watu nimesema ambao wanatoa hizo mashini, wanatoa instrument, wanatoa vifaa vya kanisa, wanaamua kujenga kanisa. All those things, they are part of enjoyment. Kwa sababu wakati ambapo umejenga kanisa alafu unaenda na familia yako na servants wako, are you not enjoying to be in a good place? Wakati ambapo umenunua viti za kanisa, mnaenda mnakalia, mnasikia comfortable, kila mtu akikalia anasema, "Oh, God bless this person." Don't you think that you are enjoying what you sacrificed in the house of the living God? So don't never try to eat what you have given to the Lord or what you have set apart for the Lord in your family. It will totally eat you up. And because I don't want it to eat you up, I want you to follow the right channel. Praise the name of the Lord. Take it to the altar and God will receive it in the mighty name of Jesus. You and your children. Be sure also not to neglect the Levites as long as you live in your land. Kwa sababu Levites hawakuwa na any land ambayo walipatiwa or any portion. Wao walikuwa wameambiwa ya kwamba mtakuwa mkifeed kutoka kwa zile mali ambazo zitakuwa zikiletwa na watu wa dunia ama watu wa the other tribes. Praise the name of the Lord. And these Levites ndio hawa unaona kina prophets, ndio unaona kina makuhani, ndio nini, ndio hawa watu wote. Na hawa Mungu amewakubalisha ndiposa wakaweze kukula mali ambayo unapeleka, nao wakaweza kuachilia na kukutolea dhabihu zako, kuachilia baraka na kukutolea dhabihu zako katika maisha yako. Praise the name of the Lord. So usiseme ukitoa sadaka ikuliwe na pastor ni vibaya, eh? Ni sawa, eh? Kwa sababu he is a Levite na hiyo ndio kazi ambayo Mungu amempa. Maybe hata hafanyangi kazi ingine, Tuesday ako huko anatumikia watu nini nini, but tunasema ya kwamba kama kanisa haina uwezo wa kukulisha, tafadhali enda ufanye kazi, Sunday enda uhubiri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Do not, hebu acha niwasomee 25. If you obey these commands, hizo ambazo nimewafunza, the Lord will be pleased and all will go well for you and your descendants. Kama mtafuata haya mambo yote, kama mtafuata hizi njia ambazo Mungu ametufunza, basi neno la Bwana linasema ya kwamba the Lord will be pleased with you and all will go well for you and your descendants. The moment you worship God in the places that He have decided or He have dedicated, the moment you erase all the altars that are not godly, the moment you give the right sacrifices in the right places, the word of God says that He will be pleased with you. And after being pleased with you, and he will go well for you and your descendants. All will go well. So nikisema Mungu atakubariki wewe pamoja na uzao wako. Praise the name of the Lord. 31 inasema hivi, ndio nimalizie. Ebu acha nikusomee hapa. Acha nikusomee 27. The Lord God will destroy the nations you invade their land, and you will occupy it and settle there. After the Lord destroys those nations, make sure that you don't follow their religion practice, because that would be fatal. Don't try to find out how they worship their gods. Hiyo ni verses 30. Praise the name of the Lord. So that you can worship in the same way. So tunaambiwa ya kwamba hatufai kufuata njia za watu wa dunia jinsi ambavyo wanavyoabudu miungu yao.
Kwa sababu wanaabudu na njia ambazo hazimfurahishi Mungu. Basi tunaambiwa ya kwamba Mungu atafanya ya kwamba maadui wetu ama hao watu wa dunia, they give us a space and a land. But we should not look at the way they worship their God so that we can worship our God in the same way. But we should learn the godly way, the ways that he is teaching us in this chapter. Praise the name of the Lord. So that we can worship him in that way and he will be pleased with us. Do not, that one anasema, do not worship the Lord your God in the way they worship their gods. For in the worship of their gods they do all the disgusting, praise the name of the Lord, things that the Lord hates. They even sacrifice their children in the fires on the altars. Praise the name of the Lord. Na hapo ndipo niliwaambia ya kwamba watu wa dunia wanafanya mambo ambayo ni maovu sana ya kulipa gharama, ndiposa wakaweze kusimamisha maisha yao. Nikakwambia wanazunguka wakiwa uchi, wanatoa kafara za watu, na neno la Mungu linasema ya kwamba these things, they are disgusting before the eyes of the living God. Kwa hivyo sisi si wa kutoa kafara za watu, sisi si wa kutembea uchi, sisi si wa kwenda kuambiwa ya kwamba tunahitajika tutoe ng'ombe 5 sijui na mbuzi 10 sijui na nini. God is not a God of those kind of sacrifices. Sisi wa kuambiwa ati tunafaa tuende tuingie katika ocean, sijui tunafaa tuende tufanye nini. We are not supposed to do those things because our God is a good and a gracious God. He is a faithful and a mighty God. Praise the name of the Lord. So we are here so that we can do the will of the living God. So 32 inasema, do everything that I have commanded you. Do not add anything to it or take anything from it. Kwa hivyo inatuambia jinsi ambavyo tumesoma hii chapter na tukasikia jinsi ambavyo tunafaa kutoa mali yetu, jinsi ambavyo hatufai kutoa mali yetu kama watu wa dunia ama kufanya kama watu wa dunia, kusacrifice watu, kwenda kulala na maiti, kwenda kwa uchawi. Hizo vitu zote tumekanywa. Basi tunaambiwa ya kwamba tusiongeze kitu hata kimoja katika haya mambo ambayo Mungu anaongelelea, na pia tusitoatoe kitu hata kimoja, but we do exactly what the word of God have commanded us to do. My brother and my sister, I know that it have been a blessing unto you, realizing and knowing how you should give your sacrifices before the Lord, what you should give, what you should not give, the extent that you should go in the mighty name of Jesus Christ. May the Lord bless you so much. May the Lord expand you. May the Lord increase you. May the Lord reward you, and may He give you knowledge and wisdom on how to give sacrifices before Him in the mighty name of Jesus Christ. He is a faithful God. He is a mighty God. He is a great and a gracious God, and I know that He can teach you. May He continue to speak unto you, to teach you in the mighty name of Jesus Christ. Na ningependa sasa tuchukue hii opportunity ndiposa tukaweze kuingia katika maombi, tumwambie Mungu ya kwamba oh God, we need your wisdom in the way that we are sacrificing our things in the mighty name of Jesus Christ. Sijui ama nitaishikanisha na hii video kwa sababu nimeona imekuwa refu sana. It is now about 1 hour. Kwa hivyo ninge prefer nifanye prayer in another section and you at least isiwe refu sana, si ndio? You will watch part 2 of this one, and I believe that God will bless you in the mighty name of Jesus Christ. So God bless you. God bless you. Enter into the in the next program so that we can enter into prayers and pray to God that He can help us to do His will in the mighty name of Jesus Christ. So God bless you so much. God bless you so much. And usiende mbali, acha tuingie kwa the next section in the mighty name of Jesus. Amen. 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 Father, we really thank you, we really honor you, we really adore you and praise your holy name. Thank you, thank you, thank you for this opportunity that you have given unto us. We have heard your word, O God.
That Jesus, we totally need to be right with you, King of all the glory. We totally want to give the right sacrifices unto you, O God. We want to pay the right cost in the mighty name of Jesus Christ. And I pray that God, may you help us, may you lead us, may you guide us in the mighty name of Jesus, O God. My Father, I pray for your blessing, I pray for your knowledge, I pray for your wisdom in the mighty name of Jesus Christ, our God and our Father. You have commanded us, O God, to go and bring down all the places of the idol worship, O God, into our families, into our lives, in the mighty name of Jesus. And we are praying for your power, for your grace, and for your mercy to be upon our lives, O God, so that Jesus, you can give us strength and power to bring these altars down in the mighty name of Jesus. The altars of the demon worship, King of all the glory, that have been raised in mountains, in hills, oh God. I want to bring them down in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I declare the freedom of the families, oh God. I declare the freedom from the worship of the idols in the mighty name of Jesus, oh God. What I declare, it is your power, it is your grace in the mighty name of Jesus, oh God. Thank you, thank you, thank you, Holy Spirit, because there is something that you are doing. You have commanded us, oh God, that you are going to raise an altar that we shall be giving our sacrifices and we shall be offering our sacrifices, King of all the glory. And I pray in the mighty name of Jesus, may you lead us, O God, to the true altars, O God, that we shall be offering our products, we shall be offering our goods and our things in the mighty name of Jesus, O God. I pray for your mercy, I pray for your grace, I pray for your faithfulness in the mighty name of Jesus. My Lord and my Father, I pray for my listener, I pray for whoever gives a sacrifice, O God. May you lead him, O God, to the true altar, and God, may you give him a discerning spirit that will help him, King of all the glory, to give rightly, O God, to offer rightly, King of all the glory, and or to offer in the right place in the mighty name of Jesus, O God. You have commanded us, O God, not to offer like the people of the world, King of all the glory, but to offer in your way, King of all the glory. And now I pray in the mighty name of Jesus that Jesus, may you help us. May you remember us. May you bless us, O God. May you give us wisdom in the mighty name of Jesus. Wisdom to offer sacrifices, O God, and wisdom to be led to the right altars, O God, to offer our sacrifices in the mighty name of Jesus, King of all the glory. I really thank you. I really honor you. I really adore you. I really praise you. I really say that you are the Lord and you are the one who shall lead us in the mighty name of Jesus, O God. Help us, O God, to recognize the things that we are supposed to sacrifice unto you, the way we are supposed to sacrifice unto you in the mighty name of Jesus. Let us not be blinded by the worldly system, O God, or by the teachings, O God, of the wrong people, King of all the glory. But what I pray, Jesus, it is might God, may you teach us your ways, may you teach us your way of sacrifice, King of all the glory, in the mighty name of Jesus. Enlighten our eyes, enlighten our minds, enlighten us, King of all the glory, so that we can sacrifice according to your will in the mighty name of Jesus. You have said, O God, that if we sacrifice in accordance with your will, in the true altar, the true sacrifices, King of all the glory, we shall please you, O God. And because of pleasing you, Jesus, you shall bless even our descendants, King of all the glory. And I pray in the mighty name of Jesus, and I declare blessing upon our lives, blessing upon our generations in the mighty name of Jesus, because you are such a great and a faithful God, and you usually fulfill your word. So help us, O God, to dedicate and to offer sacrifices in accordance with your will, so that we can please you, so that you can be a blessing unto us and unto our descendants in the mighty name of Jesus, King of all the glory. We really thank you. We really glorify your holy name.
I want to pray for the forgiveness for those people who have sacrificed in the wrong altars, because you have said that we should not sacrifice everywhere that or wherever we go, but we should choose an altar where we should be sacrificing. I pray in the mighty name of Jesus, may you forgive them. I know that they have repented before you, King of all the glory. And Jesus, you are going to forgive them in the mighty name of Jesus Christ. I pray for their blessing. I pray for their covering. I pray that Jesus, may you hide them in the mighty name of Jesus, King of all the glory. You give them light so that they can sacrifice lightly and rightly in the mighty name of Jesus Christ. I really thank you. I really honor you. I really adore you. I really praise your holy name, because you are such a great and a mighty God. You have said that we should not sacrifice blindly, but we should sacrifice what we have commanded and what pleases you. And we should not sacrifice that like the people of this world that sacrifices human being and all sort of disgusting things before your eyes. I pray the mighty name of Jesus, may you help us and give us the right way to sacrifice and the right things to sacrifice before your presence in the mighty name of Jesus, because you are such a great and faithful and a mighty God. Thank you, thank you, thank you, Holy Spirit of the living God. I thank you for the what you are doing. I thank you for the access that you are having. I thank you, Jesus, for the blessing that you are releasing, oh God, among your people, King of all the glory. Thank you for the freedom of your people. Thank you, thank you, thank you, Holy Spirit of the living God. Thank you because of how you are continuing to enlighten us in the mighty name of Jesus, oh God. I give you all the glory, I give you all the honor, and I give you all the adoration, because you are such a great and mighty and a wonderful God, and there's no one else like you, Jesus. In the mighty name of Jesus, oh God, I do pray this shortly, trusting and believing in your holy, holy, holy name. So I want us to pray for those people who want to receive Jesus Christ as their personal Savior. God, I thank you, I honor you, I adore you because of these people. May you bless them, be their guide, be their light in the mighty name of Jesus. Hold their hands, oh Jesus, so that you can lead them into your ways and so that you can teach them, oh God, your will in the mighty name of Jesus. I pray for their obedience, King of all the glory. I pray for their favor and divine grace upon their lives, a grace to stand firm, grace to do their work and fulfill their mandate here on the world in the mighty name of Jesus Christ. May they desire you. May they desire your gifts. May they desire your ways in the mighty name of Jesus, oh God. Thank you, thank you, thank you, Holy Spirit. Write their names in the book of life, oh God, and help them, Jesus, to retain those names there and to beautify their throne and to beautify their crowns in the mighty name of Jesus Christ. I thank you and I honor you in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, thank you, thank you, Holy Spirit of the living God. Amen, amen, amen. So God bless you so much. The service have been too long, but I believe that this is so amazing, and it is something that you cannot hear it from anywhere else except from here. May the Lord bless you. May the Lord uplift you. Continue to read the same chapter so that God can be able to reveal unto you what maybe we have not mentioned, and He can continue to give you wisdom on about sacrifices, because sacrifices, they open doors or close doors. Praise the name of the Lord. And because we want our doors open and we want to live a good life as Christians, therefore we are believing that God will continue to enlighten you in the mighty name of Jesus. Deuteronomy 12, it have been a blessing and a blessing and a blessing to us. Glory be to the living God. God bless you so much. Amen, amen,